Kumbuka na kuadhimisha miaka hii 25 pamoja na mpendwa wetu, ndugu yetu Padre Silvanus. Ni nafasi nzuri sana na muhimu kila mmoja kujihoji katika nafsi. Hivi maisha yangu kweli naongozwa na hekima ya Mungu au naongozwa tu na hekima ya ulimwengu huu? Naongozwa na hisia na mhemko au naongozwa na hekima ya Mwenyezi Mungu? Tunaposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tunaona maajabu yaliyotendeka katika uongozi wa Mfalme Sulemani, jinsi alivyotumia hekima kufanya maamuzi ya mambo magumu ambayo majibu yake hayapatikani katika vitabu, lakini Roho wa Mungu alimuongoza. Dunia ya leo ina masuala mengi, masuala na maswali mengi ambayo majibu yake hayako katika vitabu pengine, ukiacha misaafu ya imani mbalimbali tulizonazo zinazokubalika, hasa Biblia Takatifu. Ni hekima ya Mungu ndiyo inayoweza kutuongoza. Miaka 25 iliyopita, wakati Padre Silvanus alipopata daraja la upadre, katika ile misa yake ya shukrani hapa kanisani, nafikiri palikuwa pamejaa, si ndio? Msifu Yesu Kristo. Hapa kanisani palikuwa pamejaa, na hata leo baadaye, muda fulani baadaye, tutaona pia kule nje tutajaa, tutakuwa wengi zaidi kuliko tulivyo. Lakini sidhani kama wanaokuja baada ya adhimisho hili la sadaka hii takatifu kwa makusudi kwa ajili ya kuendelea ile sehemu ya mwisho itakayokuwa imebakia ya maadhimisho haya, kama wanaongozwa na Roho wa Mungu, hekima ya Mungu au hekima ya kidunia. Msifu Yesu Kristo. Watakuwa wanaongozwa na hekima ipi? Hekima ya Mungu au hekima ya kiulimwengu? Tumsifu Yesu Kristo. Padre Silvanus, kati ya viashiria vinavyompa faraja anapotazama nyuma na vinamuonesha kwamba kweli utume wake ameongozwa na Roho wa Mungu, hekima ya kimungu, ni wale ambao wamekuja nyuma yake. Mwaka huu anapoadhimisha miaka 25 ya utumishi kama kasisi, bila shaka hajaniambia, lakini bila shaka anafarijika sana anapoona mdogo wake ambaye ameingia katika daraja la ushemasi. Bila shaka Shemasi Agapiti Maho nafikiri yuko hapa. Huyo wakati padre Padre Silvanus anaadhimisha misa ya kwanza, sijui alikuwa wapi huyo, lakini sasa ni shemasi, na bila shaka amejifunza jambo fulani kwa mtangulizi wake pia Father Silvanus. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo vitakuwa vinamfariji Padre Silvanus, mjubileni wetu, anapotazama nyuma kwamba katika miaka hii 25 amezaa matunda ya namna gani. Huyu ni mmoja tu, lakini wako wengi mahali pengi. Naomba urudie.
Sisi waamini, kila mmoja katika nafasi yake kuangalia jinsi ambavyo tunaing'ang'ania hekima ya Mungu ituongoze ili tuweze kuzaa matunda yenye kuleta wokovu kwa watu wote wa Mungu. Kama nilivyosema, tunapotazama ulimwengu wa leo, changamoto zilizopo, tunahitaji sana maongozi ya hekima ya Mungu. Tunaona jamii tunamoishi changamoto, watu au jamii inaona fedha, vitu, mali ni vitu vya maana zaidi kuliko binadamu. Tunaona na tunasikia watu wakichimbiwa chini wakiwa na uhai kwa sababu ya kuwania vitu, mali na kadhalika. Tunaona jinsi ambavyo watu wanafanya vitu vya ukatili kama hivyo kwa ajili ya kuwania na kutafuta kwa nguvu madaraka katika ngazi mbalimbali. Hivyo ni viashiria tu kuonesha kwamba kiu, ile kiu ya kuongozwa na hekima ya Mungu bado inahitaji kufanyiwa kazi. Tutazame, nilikuwa nawatazama hawa watoto hapa mbele yetu, watoto wa Utoto Mtakatifu. Naomba msimame. Mko wangapi? Mko wangapi watoto? 11. Mko 11? Wasichana mko wangapi? 9. Na wavulana mko wangapi? Wawili. Sasa hii maua ndio hali halisi au ni vinginevyo? Hivi. Sasa hii inaashiria mambo makubwa kwamba katika familia zetu akina baba, ni mara ngapi tumepiga magoti kumwomba Mungu atujalie hekima tuweze kulea familia zetu ipasavyo kwa upendo na kwa kadiri ya njia za Mungu. Wanaume mpo? Mpo? Hili ni swala la msingi sana wapendwa, la kujihoji na kujiuliza. Solomoni aliomba, au Sulemani aliomba hekima, na Mungu akampa hekima na akampa mali, akampa mali zote na elimu yote akampa, kwa sababu alijua kwamba kwa vile ana hekima ambayo yeye mwenyewe ameiomba, ataweza kutumia vizuri hivi vingine vyote, ataweza kuvitumia vizuri kwa usahihi. Sisi tunatafuta hivi vitu vingine vyote, mali, madaraka, vyeo na mambo mengine kama hayo, lakini tunasahau kuomba hekima ili tuweze kuongoza, kutawala watu wetu, nyumba zetu kwa hekima. Basi siku hii ya leo tunapoadhimisha tukio hili adhimu, ni nafasi nzuri kabisa kila mmoja katika nafasi yake kuangalia kwamba ni kwa namna gani ninajitahidi kuomba hekima ya Mwenyezi Mungu iniongoze ili niweze kutenda haki na kuwajibika ipasavyo kwa wale ambao wamekabidhiwa Katika mikono yetu, katika kuwalea na kuwatunza, na mwisho tuweze kutimiza wajibu wetu vizuri na kwa upendo ule ule ambao Mama Bikira Maria anauonesha, kama tulivyosikia katika somo la Injili, kwenda kumtembelea Elizabeti, kumjulia hali, kumsaidia kwa sababu ya msukumo wa upendo na uwajibikaji, kutimiza wajibu katika hali ya upendo na furaha, lakini kwa msukumo wa imani. Niwaalike basi siku hii tunapofurahi pamoja na ndugu yetu mpendwa wetu Mheshimiwa sana Padre Silvanus Ngawiliao Sirili Mosha, basi na sisi tujiulize, hivi nitakapofikia nafanya jubilei ya miaka 25 ya ndoa, nina nini cha kutazama? Nina nini cha kunifariji? Nitakapoadhimisha miaka 50 ya ndoa, miaka 50 ya ubatizo, nina nini cha kumshukuru Mungu na kutoa ushuhuda kwamba Mungu amenitendea ukarimu? Tumsifu Yesu Kristo. Basi kila mmoja aende na hilo, fanye upembuzi yakinifu, uangalie nini cha kufanya. Na bado kuna muda, hatujachelewa, kuna muda bado. Paulo mtume katika barua yake ya pili kwa Wafilipi anasema, si kwamba nimefika, bado na mwendo, bado kuna ya kufanya. Tunahitaji bado nguvu ya Mungu na maongozi yake. Nawe Mheshimiwa Padre Silvanus, tunakutakia baraka za Mungu, hekima ya Mungu izidi kuwa juu yako, uendelee kuifanya kazi ya Mungu katika kuliongoza taifa lake kwa hekima, kwa upendo, kwa imani kuu, ili changamoto zilizopo katika jamii nyakati hizi, vijana wasaidie waweze kujitambua. Walio wavulana wajitambue kwamba ni wavulana, walio wasichana wajitambue kwamba ni wasichana, na waendelee kuifuatilia sauti ya Mungu inavyowaelekeza katika nafsi zao, wito ambao Mungu anataka wamtumikie. Tunaona mchanganyiko uliopo katika jamii ya leo, wengi hawajitambui. Walio wanaume hawajui tena kama ni wanaume, au walio wanawake hawajui tena kama ni wanawake. Sasa hayo yote inaonyesha kwamba hekima ya Mungu, tumekaa mbali na hekima ya Mungu. Ni wakati sasa wa kurudi katika maongozi ya Mungu, tuongozwe na hekima ya Mungu. Padre Silvanus, hongera sana katika sikukuu yako hii ya leo muhimu. Tunakutakia miaka mingine tena ya utumishi yenye matunda makubwa na ya kudumu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tukiri imani yetu.